Iko Nini. So kaa kuna story imekuwa ikimake headlines hapa Kenya ni story na Besigye. Besigye inasemekana kuwa last week ama last weekend alikuwa abducted from Nairobi, akabaki amefikishwa masaa za Kampala, akakuwa court martialed. So swali jana ilikuwa ni what exactly is he going to be charged with? And apparently wanasema kuwa alipatikana na guns, but hizi guns alipatikana nazo wapi? Kenya ama Uganda? Because alikuwa arrested in Kenya. So UG of course waga wana respect Museveni, so walikuwa na report hii story na respect.
Starting off with the latest of Dr. Kizza Besigye, the former leader of the Forum for Democratic Change, who was arrested in Nairobi, Kenya. This was over the weekend. He is expected to be produced in the General Court Martial at Makindye. It's not clear what charges the former presidential candidate will be charged with. Now, several members of the Katonga faction of FDC have camped near the court martial. We do have Sudhir Byaruhanga that is on ground to give us the latest in Makindye, who
So nacheki, so walikuwa na someone hapo, alafu ukiwatch the video itself unabaki umecheki kulikuwa na commotion kwa hiyo koti. Majournalist wanatry ku get like a glimpse of Besigye. Of course country kama hii kuna kuaga like hakunaga press freedom. Alafu nacheki kuna vile wasa wamejifunika sura na mask, I think bado kuza ufai kukohoa karibu na Museveni. Unajua Museveni bado waga anatembea kama amepigilia nini yake inaitwa like COVID mask. Huyu buda anaogopa kifo kwa saizi, unajua ashafika ile age hata homa inaweza baki imemdedisha. So at least that's one thing that Uganda can be happy about is huyo buda hatakuwa the president in the next 20 years. Hiyo ni a guarantee, I can guarantee by hiyo time atakuwa shauma pamba. But sasa tukicome back to history ya Besigye, kuna vile the PS wa Foreign Affairs msee anaitwa Korir Sing'oei alibaki ameishia kwa JKL. And of course Korir Sing'oei nilikuwa nimecheki hapo earlier alikuwa ameenjoywa na Sifuna juu ya accent yake, 'cause I don't know what's happening with his accent. Kuna vile akibonga ni kama try ku have an American accent, then anasahau anarudi back to Kenyan. Then mi niko pale nikishindwa like what the fuck, why is this necessary? I know it's the Ministry of Foreign Affairs, but how did the Ministry of Foreign Affairs change to the Ministry of Foreign Accents? I don't remember when that happened. But sikia vile alikuwa anabonga juu ya history ya Besigye.
The circumstances under which the opposition leader of Uganda has been removed from Kenya is something that concerns us as much as it concerns him. We have made it very clear that our security agencies are engaged in investigation to understand the circumstances that have led to this situation. And we are more than happy to engage with the office of Senator Risch once these investigations are complete, so that we can be able to apprise the office with further particulars and better information.
Sikia hizo apprise the office, the Ministry of Foreign Accents. Okay, sawa. So, but hii story inafanya nafikiria ikikam to protest hapa Kenya, ikuwa inasemekana that Uganda ilisend makarau Kenya and those police were used to shoot protesters, and the whole reason behind that was those police could not be traced to any police station. So that means that they could protect Ruto's presidency and still no one like atakuwa held liable. So majuzi tulikuwa hapa na Martha Karua and she hinted, ama unajua, ama she implied hiyo story that ilikuwa true, that kuna wasi walitoka UG wakabaki wamekaa maside za Kenya. But sasa tukiangalia nini, like why would this happen? Like why would Kenya ama why would Museveni allow for like Ugandan police to come and deal with Kenyan protesters, number one? And now why would Ruto allow Ugandan police to come and abduct like a Ugandan who is in Kenya, alafu wakiwa wamedrive naye kutoka Nairobi to Kampala? That's a distance. So we'd have to go back to Ruto and Museveni's friendship. Hasa wamekuwa mabeste for so long that in 2015 Ruto alibaki amejoin Museveni's campaign team. Yes, when he was still deputy president. So hii ilikuwa ni headline, ilikuwa Ruto joins Museveni's campaign team.
Alafu the story ikaendelea, President Yoweri Museveni has reached out to Kenyan Deputy President William Ruto to assist in his elections campaigns in Kapchorwa district after the Ugandan leader received intelligence reports that he'd lost considerable support on ground to his rival Amama Mbabazi. Unajua hata Amama Mbabazi ni nani jo? Alafu this is according to a report on Uganda's NBS TV. On Wednesday, Ruto joined the 71-year-old President Museveni in a day-long campaign rallies in Kapchorwa district. The DP addressed thousands of supporters in a region that's mostly dominated by the Sebei community, who are distant cousins of the Kalenjins in Kenya. The DP spoke in English, Kiswahili and vernacular. So I'm guessing hiyo Sebei na Kalenjin zinaendana. So that's how deep the friendship goes, that this guy ended up calling Ruto for Ruto to help him campaign. And now, kama uko na any doubts that it's the foreign police that came to Kenya na wakabaki wameabduct msee, utabaki umecheki kile walisema kwa news. And it's very sad that tumefika hiyo level. Tumefika level ya makarao wa Uganda kukuja Kenya na kutushoot. Alafu sasa tumekufika level ya makarao wa Uganda kuingia Kenya kuabduct watu. Kusahau hata huyu mother anaitwa Stella Nyanzi, like when she was escaping Uganda alibaki amekam Kenya. As soon as she was released alihepa Kenya and now she was safe. But you look at a situation like tukiangalia Besigye, Besigye alikuwa anafaa kuwa anaenda kwa book launch ya alikuwa anafaa kuenda kwa book launch ya Martha Karua and he did not show up. Why? Because he was abducted, and he was abducted by the Ugandan police, but on Kenyan soil. How scary is that? Wacha tucheki hii article ya ilikuwa ni Citizen.
After an altercation with the security guards at the premises. It is believed that the men who, according to our source, were foreigners, abducted the two and drove all the way to Kampala, Uganda.
That this is a dangerous precedent that we are picking up. As a nation and as a country, we should not be seen as the haven to break laws, the haven that any person who may be within our jurisdiction, we have opened a wide berth for them to be picked up, for them to be subjected to any inhuman treatment or torture in any way.
As a commission, working in liaison with other human rights institutions, especially our sister commission in Uganda, we will get in touch so that we see how we can ensure our region is compliant in terms of human rights obligations.
So nacheki, so Besigye alikuwa abducted and this is scary. Like na natry kuimagine wase makarao walitoka UG wakakam Kenya wakakuja like hiyo Riverside, it's like unajua ni place ya kibabi, wakapiku msee alafu wakabaki wameishia na yeye. And all this according to me in preparation for 2027 elections. If hii story ya foreign cops being on Kenyan soil is anything to be believed, then inamaanisha in 2027 kutakuwa na makarao wengi sana kutoka countries kama UG, and like I'm expecting Rwanda pia itasaidia. Alafu tutaenda tumeangushwa kabisa, kuzitakuwa hata wasipotembea na masks you can't catch them, like what are you going to do? Alafu atabaki wamerudi and Ruto atabaki amepata his second term. So when I say these things, sisemi ati haimaanishi, sisemi ati ndio tusivote, zinasema hivyo ndio ikukumbushe kuwa if the gap is not big enough, Ruto anarudi and vitu kama hizi zita happen, because wewe mwenyewe unajua like in all your time hapa Kenya, hata cause time ya Uhuru ma protesters walikuwa wanadedishwa, time ya Kibaki protesters walikuwa wanadedishwa, but we never heard of foreigners doing this. Now we've heard things of foreigners wanakuja hapa Kenya kudedisha protesters. Then saa pia tumesikia juu ya foreigners wanakam wana operate on Kenyan soil. Alafu unacheki hata ukiwatch fictional things inakuwaga CIA inafaa kuoperate on foreign soil, lakini FBI haifai kuoperate. Unacheki kuna kuwaga na vitu kaa hizo, na pia CIA ikioperate haifai kujulikana ina operate. Na sasa imefika level where Ugandan police watakuwa wakiingia tu Kenya alafu wana do whatever they want to do. That means even for someone like mimi, ule unajua kuna time unajipataga tu nimekaa hivi nashindwa niseme nini, unasema fuck Museveni. Okay. Sasa hizi hata kusema hivyo ni hard. Naweza kama nichukuliwe na makarao wa Uganda na nipelekwe huko, and this would be courtesy of nani, kwa courtesy of Ruto, cause Ruto saizi ana do anything kuji protect. And imenikumbusha vile nimetoka kusema fuck Museveni, Which sikusema by accident, of course nimeisema nikiimaanisha. Kuna vile nini, kuna a TikToker who was jailed in Uganda juu alibaki ameenjoy Museveni, and that's not what we are trying to get. Ilikuwa kwa BBC, ilikuwa Ugandan TikToker jailed for 32 months after for insulting Uganda president. So on behalf of msee anaitwa Emmanuel Nabugodi, fuck Yoweri Museveni. Hakuna mtu yote alizaliwa kurun a country forever. Like, who the fuck are you? You're going to die. Nini ya kudanganya ati you'll run Uganda forever? You're mortal. So at some point you're going to fuck off and go to hell if hell exists. So for another time, fuck Museveni. That's on behalf of all Ugandans. So yeah, but now naweza kujiwa, niko hapa tu Iko Nini studio, nisikie sebo alafu nibaki nimechukuliwa. Why? Cause of 2027. Hizi vitu zote zile zina happen, see, don't overthink. Hizi tu ni the Kenyan president trying to protect his presidency and trying to make sure that he makes some of that Adani money, si ndio? Iko Nini.